Go watch it on YouTube and share to everybody.
Ibrahim, unaweza kuniita Harmonize, Konde Boy, Tembo, Jeshi, utakuwa umepatia zaidi.
Nimefurahi, nimemaliza nyimbo zote, nimezirudia upya. This is how it's supposed to be.
Ameipata mekwisha, haina utata wa kubisha.
Tanasha Donna, as you already know, and I have some exciting, exciting news for you.
Hey guys, it's your girl Zari, aka the Boss Lady.
Moja kati ya vitu ambavyo Tanasha Donna Oketch huwa halaziagi macho kabisa na hatakagi masihala, lakini pia hapendagi kabisa kuchukulia poa watu wote ama mtu yoyote ama mashabiki, iwe mashabiki iwe mmoja kati ya watu ambao yupo katika timu yake, basi asingeweza kuchukulia poa yoyote ile pindi tu linapokuja swala la yeye kuweza kusapotiwa na watu hao hapo. So Tanasha Donna Oketch anaonekana ni mmoja kati ya watu ambao hapendagi sana mtu ambaye amekuwa akimsapoti halafu aweze kutompa shout yoyote wala amwache hivi hivi. Tunajua kabisa kulikuwa kuna ile white party ya Tanasha Donna Oketch ambayo iliweza kufanyika kitu kama tarehe 11 hivi na Novemba ya, na party hiyo hapo iliweza kufana sana, lakini unachoweza tu kujua ni kwamba Tanasha Donna Oketch baada ya kufanyika party ile pale aliweza kusema maneno ambayo yalikuwa mazito sana, ambayo alikuwa akisema hivi: "What a party, oh my, oh, oh my, hug thanks to everyone that pulled up." Hapo sasa unaona ile heshima ya Tanasha Donna Oketch ambayo angeweza kumheshimu kila mtu ambaye angeweza kufanya chochote kile ambacho kingeweza kumridhisha. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli ameweza kusema hug thanks na akishukuru kila mmoja ambaye aliwezesha party ile pale kwenda sawa, lakini pia alisema, "Yeah, I don't know how much it means to me," na akisema kwamba mimi sielewi ni kitu gani ambacho nimemaanishiwa kwangu, kwa sababu aliona kama vile watu wengi waliweza kumsapoti sana na watu wengi wamezidi kumkubali sana, mpaka Tanasha Donna Oketch mwenyewe anaendelea kusema kwamba haelewi ina maana gani kwake, yani kama vile amechanganikiwa, kama vile amedata kutokana na watu vile ambavyo wamekuwa wakimpenda. So watu wengi husema kwamba sisi tunampambisha sana Tanasha Donna Oketch, wengine wakisema kwamba tumenunuliwa kwa sababu ya Tanasha Donna Oketch, lakini lazima ujue tu kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa na upepo mkubwa sana na ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiappreciatiwa sana. So kitu hicho hapo huwezi kukipinga, hata kama ni wewe ungekuwa na akili zako timamu ungeweza kuona kitu kama hiki kile pale, basi usingeweza kukipinga. Lazima tungeelewa kwamba Tanasha Donna Oketch ni mtu wa aina gani. Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao kusema za ukweli wamekuwa na uwezo mkubwa sana wa kuweza kumotivate watu mpaka watu wamekuwa wakielewa kila kitu ambacho amekuwa akikifanya yeye, na kitu hicho hapo kimekuwa kikimpa heshima kubwa sana, na kila mtu amekuwa akielewa kila kitu ambacho amekuwa akikifanya. So bwana, hii ndio heshima na hivi ndio vitu ambavyo Tanasha Donna Oketch anaendelea kuwapa watu wake vitu ambavyo ni vikubwa sana, na tumeona kabisa Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wameweza kusema kwamba the energy was real, na akimaanisha kwamba nguvu yake yeye ama nguvu always haiongeagi uongo, nguvu siku zote ni kweli sana. So kitu chochote ambacho unajua kabisa kikisapotiwa na watu kwa nguvu, basi kingeweza kuwa kweli. Lakini akaendelea kusema support was amazing, na akaendelea kusema kwamba nawapenda sana. So unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Tanasha Donna Oketch amekuwa na upendo sana kwa watu ambao wamekuwa wakimsapoti. Achaneni na yule ambaye amekuwa akipewa support kubwa sana, lakini leo hii akionyesha kwamba vile shukrani ya punda mateke, lakini Tanasha Donna Oketch anaonekana kabisa shukrani kwake yeye ni kubwa sana, na ameendelea kufanya vitu vingi sana ambavyo kusema za kweli kila mmoja amekuwa akisifia sana vitu ambavyo amekuwa akifanya Tanasha Donna Oketch kwa sababu ni kitu kikubwa sana. Lakini pia Tanasha Donna Oketch, kusema za ukweli, mpaka sasa hivi nyimbo yake ambayo inajulikana kwa jina la Calypso ambayo imeweza kumshirikisha Khaligraph Jones imekuwa ikifanya vizuri sana. So unaweza kutembelea katika YouTube yake na kuandika Calypso ambapo utaweza kuipata nyimbo hiyo hapo na utaweza kuisikiliza, utaweza kuona audio, utaweza kuona video na utaweza kufurahi sana. Unachotakiwa tu kujua kwamba Tanasha Donna Oketch always kushow love kwa watu ambao always wamekuwa wakimsapoti kwake, basi kimekuwa ni kitu cha kawaida sana, kwa sababu anatambua ni jinsi gani power of people ipo, na ndio maana siku zote hafanyagi makosa sana na wala hachelewagi sana katika swala la kuweza kumgea credit mtu yoyote. Na hapa ndipo ambapo utaona Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao ni matured enough, lakini pia ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakieleweka sana, kwa sababu Tanasha Donna Oketch unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo amekuwa na vitu vingi sana, lakini pia ni vitu vikubwa sana ambavyo ameendelea kuvifanya, lakini pia ameendelea kuwahakikishia watu tu kwamba wanaendelea kupata kile kitu ambacho yeye amekuwa akiwaandalia, na ndio maana siku zote hata challenge kama hii hapa imekuwa ikipendwa na kila mtu, na kila mtu amekuwa akijaribu kabisa kuimba, kucheza nyimbo ya Calypso ambayo ameweza kumshirikisha Khaligraph Jones. So unaweza kuona ni kitu kikubwa sana na ni kitu cha kipekee sana. So bwana Zari the Boss Lady huwa hanaga jambo dogo hata kidogo. Kitu chochote kile kwake kingeweza tu kuleta kitu fulani ambacho kingeweza kuwashtua watu, na watu pia wangeweza kuelewa kwamba bwana, kuna kitu fulani ambacho kipo kati ya Zari the Boss Lady na vibe zake. So Zari ni lazima awe mmoja kati ya watu ambao wangeweza kupewa credit kubwa sana, kwa sababu Zari ni mmoja kati ya watu ambao wanaonekana kabisa kuwa na au kuwa celebrity, kwa sababu yeye kama yeye hawezi kupitwa na trending yoyote. So tumeona mwaka mpya Christmas vyote ameweza kwenda navyo sawa, na hapa akionekana kufanya manjonjo yake. Yani hii picha jinsi inavyoonekana hapa, laiti kama ingekuwa ni video basi ungeweza kuona ni jinsi gani ambavyo Zari the Boss Lady angekuwa na maringo, lakini pia angeweza kurukaruka kama vile ambavyo wewe ungeweza kuona katika clip ambayo angeweza kuachia. So hicho ndicho ambacho Zari the Boss Lady always amekuwa akikifanya katika maisha yake. Akiamua kufanya kitu basi angefanya tu. So tunajua kabisa kwamba si kila mwanamuziki, hasa wanamuziki wa kike, na mtu akawa maarufu kama Tanasha Donna Oketch na akawa karibu sana na Mwenyezi Mungu. So bahati hiyo hapo inakuwaga chache sana Mwenyezi Mungu kuwabariki watu kama kina Tanasha Donna Oketch na kuona kabisa yeye ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakimpenda sana Mwenyezi Mungu na maneno yake mengi yamekuwa akimtaja Mungu kuliko kitu chochote. Hapo ndipo utaweza kuona kwamba Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao inabidi wapewe heshima kubwa sana, kwa sababu mtu ambaye upo karibu na Mwenyezi Mungu ni mmoja kati ya watu ambao wangeweza kupata mafanikio yoyote, na ndio maana Tanasha Donna Oketch always amekuwa akipendwa sana, lakini pia amekuwa mafanikio yake yakionekana sana, kwa sababu kila mmoja tu asingeweza kukubali kile kitu ambacho Tanasha Donna Oketch kingeweza kumtokea ama angeweza kukifanya, halafu mtu yoyote yule asi appreciate, bali Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiappreciatiwa sana kwa kila. Ndugu mtazamaji wangu, unaweza kushusha komenti yako hapo chini na kutuambia kwamba kitu gani ambacho una think, na unaweza kuandika chochote, lakini hakikisha kwamba unatumia lugha fulani nzuri, lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata update zetu.